Poa, mambo vipi?
Harakati zikoje?
Salama kabisa.
Tumekusikia kikao hapa cha wanahabari Ali Shabani Kamwe na Haji Sunday Manara.
Yes.
Maandalizi na ratiba mzima, kama mchambuzi wa masuala ya kabumbu unazungumziaje?
Maandalizi kusema kweli so far ni mazuri na Young Africans wanabebwa na timu yenyewe. Kazi yao sio ngumu sana kwa sababu tayari timu imechukua ubingwa back to back mara tatu. Timu imecheza CAF Confederation Champion kwa maana ya msimu ule uliopita finali. Timu ina Aziz Ki na Pacome na Chama, Maxi, Mudathiri, Sure Boy. Timu ina Baka, ina Mwamnyeto, ina Dickson Job. Ni timu ambayo unaizungumzia ina Clatous Chota Chama ambaye amekuwa akizungumzwa. Ni timu ambayo imezindua jezi ambazo zimekwenda mjini, zimezungumzwa na watu wa Yanga na watu wa Simba pia. Ni timu ambayo kwa sasa hivi kila inachokigusa kinageuka kuwa dhahabu. Kwa hiyo maandalizi so far so good, unaona pressure, unaona amsha amsha. Ni bado watu sasa kutoka kwa maana ya nyumbani kuelekea kwenye mechi uwanjani kwenda kujaza uwanja kama ambavyo Young Africans wenyewe chini ya idara yao ya habari ikiongozwa na Ali Kamwe Shaaban kwa kushirikiana na Haji Manara wamekuwa wakihitaji hilo. Kwa hiyo so far so good.
Kuna jambo ambalo pengine jana liliamsha hisia kubwa sana na pengine idadi kubwa ya watu ilijitokeza hapa na hata baadhi ya mashabiki walikuwa na sintofahamu. Watu hao wawili ambao umewataja, hao unaweza kuona kajicho la uchambuzi wanakwenda kufanya kazi. Ali Kamwe, Haji Sunday Manara.
Uzuri ni kwamba mgawanyo uko wazi. Haji Manara ni more of influencing. Yeye anahamasisha zaidi. Haji Manara ni mtu ambaye ana uwezo wa kuvuta zaidi, ana uwezo wa kuingiza zaidi watu. Ali Kamwe ni mtu ambaye ana uwezo wa kusimamia vizuri kile ambacho idara inakubaliana nacho. Kwa maana ya mipango hii ambayo imekaa formal zaidi, anaweza kusimamia vizuri kauli mbiu, anao uwezo wa kusimamia masuala ya kwa mfano kusajili wanachama, ana uwezo wa kusimamia masuala haya formal. Kwa hiyo anaweza kusimamia kiutendaji, anaweza kuzungumzia wachezaji, anaweza kuyajibu maswali ambayo wachezaji wanayauliza, waandishi wa habari wanayauliza baada ya mechi kutokea.
Maana yake kiutendaji.
Ni kocha yuko na daraja C nadhani. Kwa hiyo yeye ni kiutendaji na kihabari zaidi, lakini kwenye masuala ya promotion ku influence ni Haji Manara zaidi. Kwa hiyo iko hivyo, mipaka ipo na naona ni kitu ambacho kinaweza kufanyika vizuri tu.
Huoni kama kutakuwa na sintofahamu yoyote kama ambavyo wengi walikuwa wanafikiria mashaka, na hasa kizingatiwa na kile ambacho watu walikuwa wanaashumu baada ya maandiko la jana la kwenye mitandao ya kijamii la Ali Kamwe?
Of course sintofahamu imekuwepo kwa sababu watu wamehisi kitendo cha Ali Kamwe kuandika kwamba anang'atuka ni kwa sababu ya Haji Manara kuingia. Of course sintofahamu lazima imekuwepo, na hasa Haji aliulizwa siku moja kwamba je, bosi wako atakuwa Ali Kamwe ambaye alichukua na amerithi kiti ambacho kimsingi kilikuwa ni cha Bumbuli. Lakini ukimsikiliza Haji Manara alisema kwamba mimi sifahamu kama kuna ubosi, ninachofahamu ni kwamba kuna mgawanyo wa majukumu. Kwa hiyo unaweza uka connect ukaona sintofahamu inakuwepo, lakini kimsingi kiutendaji hakuna sintofahamu yoyote, kwa sababu Haji kama nilivyosema ni more of promotion and influencing. Ali Kamwe ni more of officiating, yani kwamba yuko official zaidi, masuala ya kiutendaji zaidi, naiona hivyo. Lakini kwa wakati mwingine Ali Kamwe unaweza kusema alikuwa na practice power yake. Sometimes inabidi upate mtu ambaye anaweza kuutikisa mti. Alifanya hivyo kwa ajili ya kuona jamii inapokeaje, uongozi unapokeaje, familia ya mpira inapokeaje. Amepata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Watu wengi wamezungumza, media platforms nyingi zimeripoti kuanzia kubwa mpaka ndogo, lakini pia jamii, wanachama wenyewe wamecomment kwenye mitandao ya kijamii. Ni posti ambayo imepata comment zaidi ya 2500 ndani ya dakika 15 tu kwa Ali mwenyewe alipoiposti. Kwa posti ambayo imepata comment zaidi ya 1000 kwa Shaffih Dauda ndani ya dakika kadhaa tu alizoposti. Kwa hiyo ame exercise au amejaribu kuona power yake, ameipata, ameonesha. Na kama alikuwa anajaribu kutuma message kwa uongozi, of course uongozi umeona kwamba huyu mtu ana power kiasi gani. Ali Kamwe ni mtu ambaye yupo katika Generation Z, Gen Z.
Ni mtu ambaye tayari jamii hii ya vijana naweza kusema imemuelewa, na ukiangalia uwiano Ally Kamwe, Ahmed Ally.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.